Ni wengi ambao wamekithiri, ambao wamefika hatua wanatoka mpaka pembezoni, wanatoka kwenye maji wanafika mpaka pembezoni ambako tuko sisi wananchi. Tunaishi kwa kutegemea hili ziwa, waume zetu ni wavuvi, hawana kazi nyingine. Kama mimi mume wangu haja, yani hana sehemu nyingine yote ya kutegemea zaidi ya humu ziwani. Kwa hiyo imefika hatua hata kuingia kwenye maji anashindwa, kwa hiyo tunashindwa kukidhi hata mahitaji ya nyumbani. Kwa hiyo na maisha yetu tulikuwa tunaendesha kwa kupitia hili ziwa. Tegemea maji haya ziwani kupika, kuoga, kufua. Kwa hiyo inafika hatua tunashindwa kufanya mahitaji ya nyumbani kwa kupitia mamba ambao wamekuwa ni wengi. Na kama juzi na mtoto wangu wa kiume alikuwa anaenda mtoni kuchota maji, wamekimbizwa na mamba. Kwa hiyo wamenusurika, ilikuwa ni jioni. Tukiacha hususani kuhusu mamba, kuna tatizo tena la boko. Mume wangu mimi alitaka ashikwe na boko na alipasuka mpaka usoni. Kwa hiyo kilichomsaidia ni kuweza kuzamilia chini kwenye maji, na mpaka sasa hivi ana jeraha usoni la kupitia boko. Kwa tunaomba msaada mtusaidie kupitia hili kero ya mamba wamekithiri na boko wamekuwa ni wengi, wanatoka kwenye maji wanakuja wanakula hadi mazao pembeni ya maji ambao tumepanda mahindi.
Mamba wamekisi, serikali ilikuwa inaahidi kwamba watakuwa wanapunguza, lakini hawapunguzi. Na ndio maana inafikia wanasema kwamba serikali inathamini wanyama dhidi ya wananchi. Ahadi hiyo iliyotoa serikali hatujaisikia mpaka leo, wala utekelezaji hakuna. Kwa hiyo serikali tunaiambia sasa wapunguze mamba waziwazi, huku wamezidi.
Uzio huu sio salama kwa kweli, serikali imetengenezea vizuri, lakini sasa kulingana na current ya maji inaonekana serikali wale wenzetu wataalamu hawakuwezi kupima current ya maji, nguvu ya maji kwamba inaweza ikakithiri kiasi gani. Kwa hiyo huu uzio umejengwa, lakini bado una matatizo kwa sababu tayari umebomoka. Sisi ombi letu na kilio kikubwa, waje waangalie huu uzio kwa jinsi ulivyo, na kama sisi tunaeleza mambo ya uongo, basi wao waje wahakikishe. Kwa hiyo hii ni hatari. Ina maana hata wamama sasa hawaingii kuoga wala watoto waogi, tumekataza kwa sababu ni hatari kwa baadaye. Mimi mwenyewe ni karibu mara tatu kwa miaka tofauti nimepona kwa mamba. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufika hapa. Mamba amewahi kupanda juu ya mtumbwi kugombana naye mimi na mamba, lakini kilichoniokoa ni Mungu aliniokoa baada ya kumpiga na kasia niliyokuwa naye akaruka. Siku tunachoomba serikali ivune mamba hawa ili tuweze kupata mahitaji ya lazima humu. Kwanza sisi mwaka huu langalanga limekuja katika bonde hili, hakuna mvua, mvua haipo, yani mazao yanakauka.
Watoto wapo hapo, walikuwa anataka kukamatwa na mamba. Bahati nzuri akawa wawili akaokolewa. Mbu hao wamekamata wawili na mamba hao hao. Kwa kweli mpaka saizi amani haipo. Tunataka msaada wa hapa tena panze nao na upya. Wamefeli. Hamna usalama wowote ule hapa. Tofauti na mara ya kwanza wakati anajenga angalau tulikuwa na uhakika, lakini saizi amani haipo kwa sababu mamba ni wengi.
Lakini ni matukio mengi mengi, na licha ya watu kukoswa na kukamatwa, lakini bado mifugo, yaani kila siku ni kukamatwa, kwa sababu hakuna sehemu nyingine ya maji kunywa, labda hiyo mifugo lazima waje kwenye mapalio ili waweze kunywa maji. Kwa hiyo huko ni kama jambo la kawaida, lakini hao ni wanyama. Sisi binadamu lazima tupaze sauti. Hili jambo sio geni. Mimi ningeomba serikali embu iwe sikivu. Mbunge kama mbunge ndio mwakilishi wa wananchi. Sio mara ya kwanza yeye kulalama bungeni. Wangemsikiliza kwamba hii kero ni halali, ni halisi. Serikali wasikie, wawasikie hawa watu. Hawakuumbwa kwa ajili ya kuliwa na mamba, wameumbwa ili waishi, lakini Mungu anawapenda pia. Vyombo vya habari wamekuwa wakiripoti, lakini serikali imesikia. Hivi kwa nini wasiamini? Sisi hatuwezi tukaenda wote kwa pamoja bungeni. Hili kwetu ni janga. Tumepoteza nguvu kazi vya kutosha, na hata hapa tulipo hatuelewi kama hili wiki linakushaje, kwa sababu mamba wapo, hamna suluhisho. Kwa kweli kama wananchi tungependa hao mamba watoke wote, kwa sababu toka wamepandikizwa hao mamba hatujaona impact yake na faida yake. Kungekuwa labda kuna ishu ya utalii, tungesema labda kuna maonyesho, lakini hata kwa namna ya kupata labda fedha yoyote ya kigeni hatujawahi pata, na hao mamba hatuoni faida yake. Toka wamepandikizwa tunaambulia ukali wa mamba na tunaambulia sumu ya mamba na kuuliwa. Hatujaona kama kuna faida yoyote. Ningeomba ingewezekana hitaji la wananchi wangefyekwa wote.
Na kama kuna faida yoyote basi wawavune tupate pato la taifa, kuliko sisi tumetolewa kama chambo, kwamba serikali wametuweka si chambo. Sisi sio chambo. Kama kuna faida kwenye mamba wavune, lakini tusivunwe wanadamu.
Nimelichukua kwa sababu kama kuna changamoto ya imejitokeza kwenye kile kizimba, lazima kikarabatiwe. Kwa hiyo tumelichukua kama ofisi, tamtuma afisa wa wanyamapori kwenda kukagua ili sasa tupate tathmini nini cha kufanya, basi patakarabatiwa. Tayari serikali kuu kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii ilishatuma watafiti kutoka TAWIRI ambao walikuja kufanya tafiti. Na baada ya kufanya tafiti yao wamekuja na suluhisho namba 1 la kujenga vizimba. Kwa hiyo naamini kwamba kama kwenye tafiti yao walibaini kwamba mamba ni wengi, naamini watakuwa wameshauri vizuri kwa wizara nini cha kufanya, kwa sababu vibali vya uvunaji vinatolewa na wizara kupitia mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori. Kwa hiyo ni ngumu si kujibia kwamba mamba ni wengi kwa sababu kazi ilifanywa na taasisi ya utafiti wa wanyamapori. Lakini swala la uvunaji bado linafanywa kazi na serikali, kwa sababu wanyamapori wote wanawindwa, hata mamba wanawindwa. Lakini hatuwezi kusema kwamba itatokea si kwamba mamba wote katika Ziwa Rukwa watawindwa. Kwa ukubwa ambao wananchi watakao ni kwamba hasa wavuvi, kwa sababu kwa wananchi wanaofanya matumizi ya kibinadamu, suluhisho namba moja ambayo tumefanya kama serikali ni hilo kujenga vizimba. Lakini kama wavuvi, bila kuchukua tahadhari kutokana na elimu ambayo tunazowapa kwamba wanapofanya shughuli za uvuvi kuhakikisha kwamba wanakuwa makini na mazingira yale.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.